Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mhandisi Stella Manyanya, aliyekuwa akimwakilisha Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho ya wiki ya maonyesho ya pili ya viwanda mkoani Pwani yatakayokwenda sambamba na kongamano kubwa la wawekezaji mkoani Pwani.
Serikali haitamvumilia mtu yeyote atakayekwamisha ujenzi wa uchumi wa viwanda, ikiwa ni pamoja na kuzalisha au kuingiza nchini bidhaa bandia ambazo zinachafua taswira ya viwanda vyetu ndani.
Awali, kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo anaelezea changamoto zilizowakabili wawekezaji mkoani humo.
Lakini changamoto kubwa mbili naomba nizitolee ufafanuzi kidogo. Taasisi wezeshi kutoa adhabu kubwa kwa wawekezaji bila kuwapa elimu na sheria husika. Kwa mfano OSHA. Hivi ninavyozungumza tayari kampuni yetu kiwanda cha KETS kina mgogoro mkubwa sana na watu wa OSHA. Imeshawatoza faini ya shilingi milioni 5.2 bila ufafanuzi wowote, na ukiwafuata wanasema tumeshasema bana, tumeshasema bana, lipa milioni 5.2. Sasa hii sio vizuri sana, inaweza ikaua ikakatisha tamaa wawekezaji.
Zaidi ya washiriki 200 wakiwemo wawekezaji wa viwanda, taasisi wezeshi zimeshiriki katika maonyesho hayo, ambapo baadhi ya taasisi wezeshi zikiwemo za kibenki zimeahidi kuendelea kuiunga mkono serikali kuhakikisha miradi yake na mikakati ikikamilika kwa wakati kwa maslahi ya taifa.
Dhamana yoyote, kwa sababu tumeona kuna ugumu wa kupata dhamana na inachelewa mpaka kumaliza dhamana ili waweze kuanza miradi kwa haraka. Kwa hiyo tunatoa bila kutumia dhamana, tunatoa mpaka shilingi bilioni 5 bila dhamana. Kwa hiyo benki ya NMB iko kwa ajili ya kusapoti viwanda na kusapoti pia juhudi za serikali ya awamu ya tano.
Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu amewahakikishia wawekezaji nchini serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya umeme ili kuimaliza changamoto za uwekezaji wa viwanda nchini.
Lakini tu kifupi, nataka tu kutoa comfort tu kwa wawekezaji. Tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha umeme wa uhakika, lakini pia ikimpendeza Mwenyezi Mungu, baada ya kukamilisha mradi mkubwa wa Mwalimu Nyerere Hydropower, uwe umeme wa bei nafuu kwa viwanda, lakini kwa matumizi ya kawaida.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa viwanda mkoani Pwani anasema.
Sita, ukosefu wa mitaji na riba ya mikopo ni mkubwa. Saba, miundombinu ya barabara, maji na umeme katika maeneo ya viwanda na fukwe za bahari.
Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.